Umeona bwana? Yaani unajua kwa sababu na vitu.
Yaani ilivyokuwa
Habari.
Salama vipi?
Safi kwema.
Safi, safi.
Mzima. Kwema kaka. Salama kabisa. Naam.
Imekuwa afadhali tumekutana.
Okay.
Kaka, huyu ndo Shafi na yule ndo rafiki yake.
Shafi Blandi yule. Mimi naitwa Nanga.
Huyu ndo yule ambaye nilikwambia mchumba anataka kuja kunichumbia, kunioa. Ndo huyu hapa.
Nanga, samani kidogo, naomba tuongee.
Haina.
Yeah. Nanga, umemwona yule? Yule ni mwanamke ambaye tumezaliwa watu hao
Najua kabisa kwamba nakupenda.
Wawili.
mimi kaka yake, yule dada yangu.
Ndio.
Nakupenda sana.
Kwa hiyo sisi katika maisha yetu tumelelewa na kupewa malezi.
Kama ndo kaka wako
Ikitokea nikifeli mimi
Nakuja unafahamiana na Nanga.
Amefeli na yule.
na ikitokea akifeli yule,
nitakuja. Sababu pia si watu wazima.
Umefeli wewe.
sasa unavyomwona huyu Shafii, huyu kweli ana uwezo wa kumwoa dadangu na yeye ndo akawa mkewe akatulia akafanya
Kwa hiyo nitakuwa naona sababu Nanga unajua amekuwa. Afu Nanga lazima ajitetee.
Safi sana.
maisha akaenda,
Hapa mimi nakuoa.
Shafi kukaa na mwanamke mmoja hivi kuanza maisha bado.
Hapa mimi nakuoa.
eh?
Yaani king'ang'a.
Bado ana ujana mwingi.
Kweli?
Bado yani kusema sasa hivi anaacha umalaya, kukaa na mwanamke mmoja aende kazini amlete chakula, Shafi hivyo hawezi.
Anamlaghai.
Yani hapo uongo, anamtumia tu kwa muonekano
Pendekeza ndoa yetu iwe lini?
Siku yoyote tu
wake.
Sawa.
hapa karibuni.
Kweli? Sio imeisha.
Sasa Shafi, huyu unayemuona hapa, huyu mimi ni dadangu, tumezaliwa watu hao, maisha yetu yanategemeana na tuna makuu mengi ya kufanya katika maisha.
Naam. Ndio. Wawili. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba wewe umwache, kama unaweza kutafuta utatafuta mwanamke mwingine wa kumuoa.
Kaka,
Asa shida.
Wewe utaongea na Nanga, atakupa maelekezo yote.